Ukiyafanya hutoweza kumuona Mwenyezi Mungu na Mtume swalla sallam? Suala tena, katika dini kuna maovu ukiyafanya hutomuona Mwenyezi Mungu na Mtume. Ni yapi hayo? Mimi ndugu yangu nitakujibu namna hii. Sawa? Siku zote usiangalie baya lina uzito gani. Angalia baya uzito wa unayemfanyia lile baya ana uzito gani. Itakupa kipimo. Sawa? Nikuulize swala. Kumwambia mtu mpumbavu mbaya si mbaya? Nitaka unijibu, mbaya si mbaya? Ukimwambia rafiki yako mpumbavu ni vibaya si vibaya? Ukimwambia babako mpumbavu neno si lile lile? Tofauti yake ni nini? Yeye huyo msimjibie. Mi rafiki yako nimekwambia neno kanaambia kwenda mpumbavu, na babako akaja akakwambia na kwamba na wewe pia kwenda mpumbavu. Si sote tumeambiwa watu gani? Lakini ni sawa kuniambia mimi mpumbavu na ni ile ile upumbavu ulioniambia mimi na uliomwambia babako itakuwa sawa? Kwa nini si sawa? Na neno lile lile? Jibu wewe. Sasa umeona imetofautiana kwa yule uliomwambia, lakini tendo lile lile. Kwa hiyo usiangalie kosa lina uzito gani, angalia ule unayemkosea ana uzito gani kwako wewe. Lakini siku zote ukiangalia, hey, dhambi kubwa ndogo, kwani ile ndogo wakati ukifanya Mungu wa mdogo? Khalas. Khalas. Tuko wajua jamani, wateni niwaambie kitu kimoja. Mtu yoyote, Muislamu yoyote hapa ukimuuliza kwa nini Ibilisi akawa mbaya? Kwa nini Ibilisi akawa mbaya? Alifanya dhambi gani? Wewe, nataka wewe. Alikataa kumsujudia nani? Ibilisi amekuwa mbaya, amekataa kumsujudia nani? Ibilisi mwenyewe unaenda mimi angeniambia yeye Mungu nimsujudie? Ah, sujudu. Lakini amekataa kumsujudia Adam akawa muovu. Ni Waislamu wangapi ukataa kumsujudia Mungu? Wajua sisi hatuambiwa tumsujudie Adam, sisi tumeambiwa tumsujudie nani? Waislamu wangapi hawaswali? Wamekataa kumsujudia nani? Sasa hawa wanaokataa kuswali na Ibilisi waovu zaidi. Lakini wana mimi sikuambiwa na Mungu. Kwani wewe swala umeamrishwa na nani? Gavana? Tuko. Unajua si kuna mambo uyaona very light. Lakini hebu yaangalie, Ibilisi amekuwa Ibilisi mpaka hili ina mtu kamwambia yote, bwana na mtoto nazaa, mwambie nataka unipe jina common, mwambie ita Ibilisi. Hatokubali. Ah, mwanangu mimi nimuite Ibilisi. Kwani Ibilisi tatizo lake ni lipi? Ibilisi alikataa kumsujudia nani? Wangapi Waislamu huitwa Muhammad hawamsujudii Mungu? Sasa Muhammad huyu na Ibilisi mbaya? Muko sijui na mimi? Kosa la Ibilisi kumsujudia, kukataa kumsujudia mwanadamu jamanini. Lakini ni wanadamu wangapi leo hatumsujudii Mungu? Subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Mwenyezi Mungu atupe kutambua mambo. Kwa hiyo ndugu yangu, usiangalie dhambi uifanyayo ni aina gani, bali angalia dhambi uifanyayo wamfanyia nani. Siku zote ukiweka kwenye macho yako kitu kama hichi utafaulu inshallah taala. Naam.